Karibuni wapendwa watazamaji katika kipindi chenu mnachokienzi Ukweli wa Habari, na hii ni DTM TV Enyanya. Na mimi ni wenu wa kila siku Elijah Meru, nikiwatangazieni moja kwa moja kutoka jijini Kolding nchini Denmark. Na huu ni Ukweli wa Habari. Leo nataka tuzungumuze, tuangalie tu usemi ya watu wawili katika Biblia. Mmoja anaitwa Daudi na mwingine anaitwa Paulo. Hii itatupatia tu msingi ya kuangalia maneno machache ambayo nataka tuyaangalie leo kwa dakika hizi chache. Katika kitabu cha Waefeso sura ya 5 mstari wa 16, Mtume Paulo anasema mkiukomboa wakati, kwa maana zamani hizi ni za uovu, ama kwa maana siku hizi ni za uovu. Anatumia neno kukomboa. Kwa kukomboa ni maanake ni kama kuredeem, Waingereza wanasema, racheter Wafaransa wangesema, na racheter maanake ni kama kununua upya. Kukomboa yani kuchukua kitu ambacho kilikuwa cha kwako kwa njia fulani ukakipoteza. Na tukubaliane kwa njia moja au nyingine, kila mmoja wetu kwa njia moja au nyingine amepoteza wakati kwa njia moja au nyingine. Umejipata kwamba kuna wakati ambapo ulikuwa ufanye jambo fulani huku ulifanya kama ulivyohitaji, na ubaya wa wakati ni kwamba ukishakupita haurudii tena. Na ndio maana Mtume Paulo akasema utufundishe kuukomboa wakati. Mtume Daudi ndiye sasa anaiweka tena vizuri zaidi. Anasema usitufundishe tu, tusikomboe tu wakati, lakini njia mojawapo ya kukomboa wakati ni kujua kuhesabu siku zetu. Yeye Mfalme Daudi anasema utufundishe kuzihesabu siku zetu. Na hili ndilo jambo nataka kulizungumzia, kuhesabu miaka yetu. Na kila mmoja wetu amepewa miaka yake ya kuishi. Na Biblia inasema ya kwamba miaka yetu ya kuishi siku hizi ni kati ya miaka 70, wengine wanasema 100, zamani ilikuwa 120, na wengine walisema kuna wakati watu waliishi miaka 500, 1000 na kitu, lakini leo ukiishi miaka mingi ni miaka 100 na kuendelea. Lakini iwe 100, iwe 70, iwe ngapi, hii miaka ambayo Mungu ametupatia kuishi lazima tujue kuihesabu. Na leo nataka nizungumzie mambo matano, matano kama vidole vya mkono wangu hapa. Mambo matano au vipindi vitano vya muhimu katika miaka ya mtu ambao unabidi kuvielewa. Na hatua yangu ya kwanza ambayo nataka kuizungumzia ni ile ambayo tunaita msingi. Hatua ya kwanza ambayo itakayo kusaidia kuzihesabu siku zako, hatua ya kwanza ambayo itakayo kusaidia kukomboa wakati ni ile ambayo mimi naita msingi. Na kipindi hiki cha msingi ni kipindi ambacho kinatokana na siku moja au labda wakati wa ujauzito mpaka miaka 12, yani mimba mpaka miaka 12. Huu muda ni muda ambao msingi wa maisha ya mtu unafanywa. Na mara nyingi watu wengine wanahusika katika jambo hili na wala sio wewe mwenyewe. Kwa mfano, wakati ambapo mama anabeba ujauzito katika tumbo lake, ile wakati mtoto angali ndani ya tumbo, maamuzi ya mama, kile anakula, kile anakunywa, mazoezi ambayo anafanya, kama anatembea, kama atembei, kama analala, kama na vyovyote ambavyo anavifanya vile vinakuwa vinaweka msingi fulani katika maisha ya ule mtoto. Kwa mfano, kama mama alikuwa mlevi sana, alikuwa anavuta sigara sana, alikuwa anavuta bangi sana, hii itakuja ku affect ule mtoto ambaye ako ndani ya tumbo. Lakini pia bado wakati mtoto ambaye amezaliwa pale kuanzia siku moja mpaka miaka 2, ni wakati ambapo mtoto anafunzwa kuamini au kutokuamini, yani kutrust watu au kutokuwa trust. Na hii stage ni stage ambayo mtoto anafunzwa jambo hili na mama yake, kwa sababu yule mtu ambaye ako karibu sana mtoto katika kipindi hiki ni mama mzazi. Lakini kama maeneo mengine huko ambako tunaishi, unapata kwamba hata ikifika mwaka mmoja mtoto anatoka ndani ya mikono ya mzazi, anakuwa labda ndani ya mikono ya wale wa mama wa chekechea kule, ambao wanawalinda kule. Lakini hawa watu ambao wana wana influence fulani kwa ajili ya maisha ya mtoto. Katika kipindi hiki mtoto anaishi tu kwa kutrust ule mtu ambaye ako pamoja na yeye. Na nimekutana jambo kama na hili wakati ambapo labda unatoa mtoto nyumbani, labda ameeneza ule mwaka mmoja, unampeleka kule shuleni au kule kwenye chekechea, unapata kwamba mara nyingi mtoto anakuwa mwoga. Atachukua siku 2 au 3 angali nalia sana kwa sababu hajazoea ile mazingira ambayo amewekwa ndani. Kwa hivyo wale watu ambao wako karibu na huyo mtoto kama mama yake au ule mama wa chekechea, wanakuwa na kazi kubwa ya kuweza kumfanya ule mtoto akomae na hali ya kujiamini, hali ya kuamini watu wengine, na au hali ya kuwa na wasiwasi au uoga. Inategemea. Kwa mfano, tumeona videos nyingi ambazo umeachia mfanyakazi mtoto nyumbani, unaenda kazini, na yule mfanyakazi wakati ambao haukuwa anamfanyia mtoto vituko, chakula ambacho alikuwa apatia mtoto anakila, mtoto anakapiga anakatupa kwenye kitanda kama vitu gani. Vitu hivi vyote ni vitu ambavyo vinamwekea mtoto msingi mbaya. Ni mdogo, hana ufahamu mwingi, lakini zile vitu zote zina affect mtoto katika maisha yake ya kukomaa. Na ndio unapata kwamba wakati mwingine unapata mtu ameshakuwa mtu mzima, amekuwa baba, amekuwa mama, lakini ako na behavior fulani fulani, haamini mtu au hata yeye mwenyewe hajiamini, kwa sababu misingi kama na ile hakuwekewa akiwa mtoto mdogo. Huyo kipindi kile kutoka miaka 2 mpaka miaka 4, mtoto anafunzwa ile hali ya kujitegemea. Ameanza kukua na ile trust, anaanza kuamini, anajua mtu wa kuamini ule wa kutokumwamini, na polepole wakati ule sasa anaanza kutaka kukula, anataka kufanya vitu, kuvaa nguo, kupima hiki, unakapata kanavaa viatu ya baba, unakapata ukiwa unavaa miwani na anataka avae. Sasa mtoto na anataka aanze kujifanyia vitu vyake mwenyewe, na anataka aanze kusimama kwa miguu yake, hataki tena kubebwa kwa mgongo, anataka atembee peke yake, hataki tena kukulishwa, anataka ajilishe. Na wakati naona watoto wangu wachache hapa ambapo wako wadogo, lakini miaka 2 unampatia, mwaka moja unampatia kijiko, anakula na kijiko tu vizuri sana. Lakini si ajabu kwamba upate mtu mzima anapewa kijiko anashindwa kukula, anashindwa kijiko aweke mkono gani, kisu aweke mkono gani, uma atumie na mkono gani. Si makosa yake, lakini ni kwa sababu msingi ambao aliuwekewa haukukuwa wa kujitegemea kwa njia ile. Labda ulikuwa wa kujitegemea kwa njia nyingine, kwa sababu sisemi kwamba lazima watu wote wale na vijiko nini na nini, ujinga huo, lakini kusema kwamba inategemea na ile msingi ambao mtoto kawekewa. Na nafasi kama na hii, watu wawili ambao ni wa muhimu sana katika maisha ya mtoto ni baba yake na mama yake. Mwaka siku moja mpaka miaka 2 au kutoka tumboni mpaka miaka 2 ana kazi mkubwa sana mama. Lakini baba pia anaingilia wakati mtu anakuwa miaka 2 mpaka miaka 4 pale. Na wakati ule ndio sasa mnaanza kumfunza mtoto kuwa autonomous. Sasa wakati huu wazazi wengi wanakuwa wakali saa ingine, kwa sababu mtoto anafanya vitu, umeamuka tu unapata labda umenunua kiti chako cheupe tu na jamaa ameamuka amekipaka chote rangi au ameandika andika, amefanya vitu zake tu na zake akizifanya anajisikia anajaribu. Lakini sasa labda kwa sababu sisi tuko vile tulivyo, unaanza kumtukana mtoto, saa ingine unamzibula mtoto, unafanya vitu na mtoto, na ule mtoto ile kitu ina shrink, inaleta mashaka ndani yake, inaleta ule woga ndani yake, ninafanya mtoto anashindwa kujiendeleza na anakuwa na ile nafsi ya wasiwasi, kwa sababu anadhania kile kenye anafanya ni kibaya. Ndiposa ni muhimu, nimekuwa nikutana wakati mwingine watoto wanaenda chekechea, amechukua tu kalamu amevuruta vuruta mavitu hivi, na ukienda kumchukua shule unakutana unapewa zile vitu, na inafaa ku appreciate, umechora vizuri mama, umechora vizuri baba, hata kama haujui amechora kitu gani, lakini unapompatia ile maana kwamba ulichora mzuri, mchoro wako ni ya maana, ina create ile confidence ndani ya mtoto, ina create ile kujiamini ndani ya mtoto, ninaondoa ile aibu, inaondoa ile mashaka, inaondoa ile kitu ya kwamba kile kenye anafanya ni kiko kibaya. Miaka 4 mpaka miaka 5 pale unapata kwamba sasa anachukua initiative zake, anataka ajifanyie vitu yeye mwenyewe kama nilivyosema pale, anataka ajivalishe, anataka ajaribu hiki, ajaribu kile. Na nakumbuka tukifika hapa Denmark na kijana wangu alikuwa kipindi kile Alitaka kufanya kila kitu, alitaka kujaribu kuendesha baiskeli, alitaka kujaribu kucheza mpira, alitaka kujaribu kukimbia, anajaribu hata kwenda kukimbia, kufanya zile nani ile mpira ya Amerika ya watu wa vifua vikubwa, anajaribu music, anajaribu, na nikawa na wasiwasi, lakini mama mmoja akawa ananiambia achana na yeye. Huyu mtoto anataka hiyo ni kukomaa, anajaribu kila kitu ambacho anakiweza. Na sipojaribu labda vyenyewe alipaswa jaribu miaka 3, miaka 4 kupata chance ile, kwa sababu labda ya hali moja au nyingine. Kwa wakati huu sasa akipewa nafasi mwache ajaribu. Na nilisikia kweli, nikamwacha akajaribu. Na alijaribu akagusa hiki akagusa kile, mwisho wa siku akaachana navyo. Vyote vyenye alikuwa anajaribu akajaribu akajaribu, sasa alikuja kustike kwa music. So ni wakati mzuri, ni kitu cha muhimu cha kujaribu kumpatia mtoto kwamba mwache achukue initiative. Akitaka kuslack afanye, akitaka kupanda kwenye mti apande, akianguka saa nyingine ni vizuri, anajua kwamba ukipanda kwenye mti unaanguka. Hili ni jambo la muhimu sana. Na katika kipindi cha miaka 5 mpaka 12 sasa unapata mtoto kwamba anakuwa industry, anakuwa hard working, anakuwa mtoto wa kujaribu, unakuta nako busy sana. Ukipewa dakika 2 ufanye kenye yako nafanya, uwezi ukakifanya. Kwa sababu ako busy hata kama hujui anafanya vitu gani. Ndipo nasema tena kwamba wakati ule inategemea na mzazi anakuwekea misingi gani. Kama katika ile business yako ambayo unaifanya, ile mchezo ambao mtoto anafanya, anaruka hapa na pale, akiwa anapongezwa katika zile vitu ambazo anazifanya vizuri, basi mtoto anajaribu tena kufanya initiatives zingine, anajaribu kufanya mambo mengine mazuri kwa sababu anajua kwamba atapewa pongezi. Na akiwa kila wakati anafanya kitu anakemewa, anafanya kila kitu, una create ile complex ya inferiority ndani ya maisha ya ule mtoto. Na anakomaa akiwa wa kujiogopa, akiwa na wasiwasi, hajui kama akijaribu hiki kitakuwa namna gani, akijaribu kile kitakuwa namna gani. Na ukielewa hii maneno utaanza kujua ni kwa nini watu wengine wako vile wana behave. Unapata mtu hata akishakuwa mama, akishakuwa baba, ana tabia za aina fulani, lakini tabia ambayo aliipata katika msingi wa siku moja mpaka miaka 12, kawekewa misingi mibaya. Na wale waliomwekea ile misingi hawakuwa na roho mbaya, hawakuwa na nia mbaya, lakini hawakujua kwamba ile kumkemea kemea, ile kumfuatafuata, ile kumzuiazuia asifanye kile anataka kukifanya, walikuwa wanamwekea misingi ambayo ni mibovu. Kwa hiyo huu msingi ambao hii sehemu ya miaka 5 mpaka 12 wanatoka kuwa wazazi peke yake, baba na mama, lakini wale siblings wengine, watoto wengine ambao wanafanya na wao, hata kule shuleni wale ambao wanasoma na wao, walimu na mambo mengine, ile njia wanamtreat kwa wanamtreat na heshima, ile maneno wanamwambia kama ni maneno ya mzuri, yale maneno yote yana contribute katika kuweka msingi ya ule mtoto. Na huo msingi ndio nasema utufundishe kuhesabu siku zetu, tukomboe wakati. Kama wazazi inabidi kukomboa wakati. Na tukijua hii kama wazazi, basi kuna ule ubinafsi na hii kesi na kero mkubwa ambayo iko ya madivorce siku hizi nyingi tu sana, ambapo watu wana ubinafsi wa sana, wanajifikiria peke yao, hawafikiri watoto ambao hawakuwapigia simu. Mtoto hajakupigia simu kwamba anataka kuja duniani, lakini wakati umemleta duniani unataka kuamua maamuzi yako, mara nyingi huwa hatuwafikirii wao. Lakini kile ambacho tunawafanyia wakati ule, labda kama wazazi wanaachana katika kipindi hiki ambacho watoto wako na umri kama na huu, sasa unapata kwamba kuna ile nafasi ambayo ilikuwa ichezwa na baba, kuna nafasi ambayo ilikuwa ichezwa na mama, na kwa sababu mmoja wapo hakukuwepo, labda kule shuleni kwenye anaenda hawafanyi kazi yao vizuri, mtoto anakomaa na ile imbalance ambayo itakiwa kuaffect maisha yake pale siku za baadaye. Kwa hiyo nimesema ya kwamba jambo la kwanza ni msingi. Jambo la pili ni kujitafuta, au hatua ya pili. Hatua ya pili ni ile wakati ambapo katika mtoto anakuwa kati ya umri wa miaka 12 hivi hadi 20, wengine wanawaita teenagers. Wakati ule mtoto anataka adiscover, unajua hiyo miaka kuanzia miaka 0 mpaka 12 pale anategemea watu wengine, anategemea ile affirmation ya watu wengine, anategemea kile watu wengine wanamwambia, wanavyomwambia alivyo mzuri, wanavyomwambia alivyo intelligent, wanavyomwambia anavyofanya vizuri, wanavyomtia moyo katika kile anachokifanya. Lakini anapoeneza miaka 12 kuendelea miaka 20, watu wengine wanasema mtoto anakuwa rebellious, wanakuwa kama waasi, kwa sababu wanataka kila wakati naye anataka ajijaribie, anataka naye ajue yeye kina nani, anataka ajifahamu. Na katika kipindi kile, kama nilivyosema tena, society, wale ambao wako karibu naye, au ni wanafunzi au ni walimu, Au labda ukitaka kuzungumzia kama ni wale majirani, wale watu wote ambao wanafanya kazi fulani ndani ya maisha yake, wanakuwa na umuhimu fulani, kwa sababu ikiwa watamkanyakanya, na nimeona kwamba ni tabia ya wazazi fulani ambapo kila wakati ambapo mtoto anakuwa na ile bidii ya kutaka kufanya kitu fulani, anataka naye ajielewe, anataka naye atembee nje, anauliza maswali fulani fulani. Wakati mwingine unaona kwamba kama wazazi tunataka tuwafungie watoto katika era zetu, enzi zetu. Enzi zetu sisi wakati tulikuwa tunafanya hivi. Tunasahau ya kwamba enzi yetu sio enzi ya hawa, na hawa inabidi apewe pia nafasi ya kujigundua, ya kujijua, ya kufahamu anataka nini kwa maisha yake. Na ndio ile nafasi ya kumwacha afanye explore yeye mwenyewe, explore dunia, yeye mwenyewe ajaribu ulimwengu. Na mtu akishindwa kufanya hiki, baadaye kitakuja kumrudia katika miaka ya baadaye. Na ndiposa anasema ya kwamba it's very important kuwaacha watoto waruke kwa mabawa yao. Unajua ni kama kitoto kia ndege, wakati fulani kingali kichanga hivi, mama yake akiruka anakiweka kwenye mabawa yake. Lakini kwa wakati fulani ndege anaanza kuachilia ule mtoto, naye angalie pia naye vile ataruka, kwa sababu asipomwachilia hataruka kwa mabawa yake, na atakuwa akisheta siku zake zote akitegemea mama yake. Tukunywe tama la maji, turudie kwa dakika 2.
Je, una biashara yako na umesumbuka sana kuitangaza? Usiumize kichwa, huu ni wakati wako. Fungua www.dadog.com kisha jisajili uonekane katika ulimwengu wa biashara na kutangaza biashara zako tofauti tofauti Tanzania nzima na duniani kote. Mfano, biashara ya mavazi, viatu, mabegi, mahoteli na kumbi mbalimbali. Kumbuka ni dadog.com. Dadog, transforming lives.
So katika ile wakati ambayo nimezungumzia ni kwamba ni kama kumwachia yule mwanandege naye nafasi ya kuruka na mabawa yake bila ya kumkandamiza na kutaka kwamba aruke tu kama vile wewe mama yake ungetaka afanye. Na wale watu ambao wako na influence mkubwa kati ya hawa katika maisha ya mtu wakati ule ni wale wanaita peers and role model. Na mtoto wakati ule amechagua ni nani ambaye anaona kama ni role model wake. Anaweza kuwa wewe baba yake, anaweza kuwa mama yake, au anaweza kuwa ni mtu mwingine ambaye kwake mtoto mwenyewe ameamua akaona kama mtu huyu nataka kujifunza kwake, napenda vile anavyoishi na wale marafiki zake. Kwa hiyo labda kile cha kufanya kama mzazi wakati ule ni kujaribu kujua tu marafiki za mtoto ni nani, kwa sababu kama ataenda hangi kule nje na watu wavuta bangi, apende asipende atajipata katika bangi. Aende hangi kule na watu ambao wako na tabia za aina fulani, itakuwa ni nani? Lakini ukishakuwa umegundua kwamba katika mazingira ambayo yako mazuri, jambo la muhimu ni kuhakikisha kwamba umemwachia nafasi aruke na mabawa yake, kwa sababu kumwacha aruke na mabawa yake ina increase ile confidence ndani yake, kujitegemea, na mwisho wake anakuwa ni mtu ambaye yako responsible. Na kuzuia kutaka kumfunga katika gereza fulani la wakati wa kwako, mwisho wa siku na create ile hali ya kutokujiamini ndani ya mtoto. Na hatua ya tatu au stage ya tatu ni ile ambayo ninaita mimi kuwekeza. Ni kati ya miaka 20 na miaka 40. Wakati huo unapata kwamba watu wanaanza kufikiria mambo ya mapenzi, ya anataka kuwa na rafiki, anataka kuwa na mchumba, anataka kusafiri, anataka marafiki wa kike, marafiki wa kiume, anataka kufanya kazi. Na huu ni wakati ambapo unawekeza katika relationship, unawekeza katika biashara, unawekeza katika elimu, unawekeza katika mambo kama na haya. Sasa ukishindwa kuwekeza, wengine wanashindwa kuwekeza kwa sababu hawana uwezo wa kuwekeza. Lakini kama nilivyosema, kuwekeza sio tu mambo ya hela. Unaweza kuwekeza katika relationship, lakini kuwekeza yako hapa pia itakuwa inategemea na ile stage ya kwanza na ya pili ambayo tulizungumzia. Maanake tumezungumzia kwamba stage ya kwanza tumezungumza hapa tukakutana ya kwamba ni ya msingi. Kwa hivyo itategemea na msingi gani ambao ulifanya nini uliouwekewa. Sasa ni ya muhimu sana wakati ambapo umewekewa ule msingi kwamba wewe mwenyewe kama ni ulikuwa msingi mubaya, utakuja kukufuata tena katika stage hii ya nani ya kuwekeza. Kama ulikuwa msingi wa kutokujiamini au katika kule kujitafuta ukawekewa ile vikwazo katika investment, katika habari za kutafuta mapenzi, utakuwa na wasiwasi kwa sababu haujaaminika wewe mwenyewe, hautaamini mtu. Umekuwa ukiangaliwa chini chini, utaanza kuangalia watu chini, au kila mtu akikuja karibu na wewe unaanza kufikiria yako namna hivi, kwa sababu ya ile msingi fulani ambao uliwekeza. Na ndio maana nasema kwamba Ukiangalia nyuma, kunaweza kuwa kuna vitu kama na hivi ambavyo uliwekewa katika msingi wako, kwa sababu labda hukulelewa na wazazi wako, hukulelewa na baba yako, hukulelewa na mama yako, labda walikufa mbele ya wakati, labda waliishi lakini walikuwa wale traditional wakali kama pilipili, labda wengine ulelewa na mzazi wa kambo, labda wengine mlikuwa wengi ukaenda ukalelewa kwa mjomba, kwa shangazi, kwa mtu fulani, na kwa njia moja au nyingine ulipata influence fulani ambapo zile chances zenye ungekuwa nazo ulizinyimwa. Sasa inakuja kurudia hapa katika wakati ule wa kuwekeza, au wengine wanaita intimacy versus isolation and maturity. Sasa ule wakati ambapo watu ambao unataka sasa kuanza unaweza kujiisolate wewe mwenyewe kwamba hakuna mtu anaweza akanipenda, unajua mimi niko aina hii, unajua nini, unajiambia wewe mwenyewe, kwa sababu wali create ile woga na fear ndani ya maisha yako. Unapata kwamba unaweza kushindwa kuinvest ndani ya mapenzi ya kweli. Na unapata mtu hata kama ukimwonyesha mapenzi ya aina gani, kama ni mume au mke, haamini sana ndani ya mapenzi. Kwa njia moja anaonekana kama anaamini, lakini kwa sababu hakuonyeshwa mapenzi yeye mwenyewe, inakuwa ngumu kupenda. Na hata kama akipendwa anaigeuza pia kwamba labda kwa sababu kilichopandwa ndani yake ni mashaka na hakuna kitu mbegu mzuri ya mapenzi iliyopandwa. Kilichopandwa ndani yake ni mistrust, na hivyo inakuwa ni jambo la hatari ndani ya maisha ya mtu. Kwa hivyo wakati kama na ule pia, kama ni uhusiano, unapata kwamba mtu anataka ajifunge peke yake, na haina cha kufanya na ile watu wanasema ati yako extrovert or introvert, yaani mtu akutaka kwenda nje au kutokwenda nje. Hata introvert wenyewe wanakuwa na marafiki, wanaolewaga pia, wanakuwa na mabwana na mabibi. Wengine wanakuwa na rafiki, anaweza kuwa si mtu akutaka kwenda kwa maparties, vile wanasema kama extrovert wanapenda kucelebrate nini na nini, lakini it doesn't mean kwamba hataki relationship, kwamba hataki mtu mwingine kwa maisha yake. Lakini sasa huu wakati inabidi sasa mtu mwenyewe aanze kuwekeza. Wewe ulipewa mazingira mabaya au mazingira mazuri, katika ile misingi mbili ya kwanza ambayo nimezungumzia ya kujitambua na pamoja na ile ya kuwekewa msingi. Unaweza kuwa uliwekewa msingi mbaya au katika kule kujitambua pia uliwekewa msingi mwingine mbaya, lakini kama ukiwa unajua maneno kama nayo, utaanza kusimama wewe mwenyewe ujaribu kuvuta hiyo pictures na uanze kucreate kule kujiamini ndani yako, uanze kwa sababu kile kenye mtu anapanda ndio kenye anavuna, ile kenye unapeana kule nje ndio kenye unapata. Ukienda kule nje una smile smile ya watu, utashangaa watu wanakusmailia. Ukienda kule unafunga funga sura, utakaa kila mtu anakufungia sura. Ukienda kule unapeana mapenzi, utapata mapenzi narudia kwako. Ukienda kule unajifunga funga, watu watajifunga pia kwako. And therefore kwa upande ule unapata kwamba ni jambo la muhimu. Career, hiyo ndio wakati mtu anaanza kutafuta career katika hiyo wakati wa miaka 20 mpaka 40. Na career maana yake inamaanisha kwamba inabidi uanze kupata shule nini. Unaweza pia, ni wakati pia kuwekeza ndani ya wewe mwenyewe. Vitabu ambazo unaweza kusoma vitabu, unaweza ukafuata movies, unaweza kufuata vitu gani. Lakini unapata wakati kama na huu, wakati wengine watu wanapoteza wakati akaangalia vitu ambavyo havina muhimu, ambavyo havitamsaidia. So ni wakati ambao nasema kwa kifupi kwamba ni wakati wa kuwekeza ndani ya uhusiano, na kile kinawekeza ndani ya ule uhusiano ndio kenye utapokea back. Ni wakati ya kuwekeza ndani ya kazi, na kazi mbele upate kazi, ndio mtu anajua nitasoma, nitaenda university, nitafanya hiki na kile, au kama sitaenda nataka nifuate njia hii ili kwamba hiyo na njia itanifikisha kwa ile kazi ambayo nataka kuifanya. Na ukianza kufanya ile kazi unaanza kupata pesa. Na mwalimu wangu wa finance wakati nilikuwa nafanya economics pale shuleni, sasa hao shauri ambayo alinipatia na napenda kuipatia watu pia, kwamba ukipewa mshahara jilipe kwanza. Na alikuwa anasema kujilipa maana yake, najua kwamba kuna mabills, kuna mafaktiri za kulipa, kuna nyumba, kuna gari, kuna vitu nyingi za, lakini hata kama uko nao ukiwa kwa kipindi hiki, kumbuka kujilipa, kumbuka kuweka percentage fulani kando ili kwamba itakuja kusaidia pale baadaye. Lakini watu wengine anapewa pesa yote. Ndio mtu mwingine alikuwa anasema kwamba watu weusi shida yao sio kutafuta pesa, kutafuta tunajua kuzitafuta. Lakini mtu anatafuta pesa yote na anaimaliza yote. Unakutana mtu ako na madeni ya kila kitu, nyumba ya deni, gari ya deni, simu ya deni, nini ya deni. Na hii Ulaya kwenye tuko kila kitu ni deni. Na mwisho wa siku unapata unapokea pesa nyingi na zote zinarudia tena kwa mabills. Unapata pesa mingi. Sasa mtu mwingine alikuwa anasema ukiishi maisha ya starehe ukiwa kijana, Utaishi maisha ya ufukara na majuto na masikitiko katika uzee wako. Na ukitumika kama mtumwa wakati wa ujana wako, utaishi kama mfalme wakati wa uzee wako. Unanielewa eh? Hiki kipindi ndio kipindi cha kutumika kama mtumwa, ndio kipindi cha kuinvest kama mtumwa. Una invest ndani yako, unasoma vitabu, unasafiri maeneo mbalimbali kama kuna uwezo ule, unajaribu kutembea. Na wazazi wengine hata hawaruhusu watoto wao kusafiri, hata ndani ya kijiji chenye wanaishi, hata ndani ya komune kwenye wanaishi, hawaruhusu watoto watoke watembee. Na ni hii ndio mojawapo ya kutembea, kukomaa, kwa sababu unakutana na watu wengine, unajua vile watu wengine wanafanya. Kwa hiyo katika kipindi hiki unajiwekeza, unawekeza ndani yako, unawekeza katika kusoma vitu vya muhimu, unawekeza katika kutumika kazi nzuri, unawekeza katika kuwekeza ile pesa kidogo ambayo unapata, unaweka ingine kidogo pembeni juu ya kununua kashamba, juu ya kununua ile economy ambayo ni ya muhimu. Tutaongea labda siku nyingine juu ya mambo ya investment, kwa sababu kuna investment ya upumbavu na kuna investment ya kuharibu pesa. Lakini sasa ukiwa wakati kama unajua, unapaswa kujua ninawekeza mahali gani na itakusaidia. Na jambo la nne ambalo nazungumzia hapa ni kufanya mahesabu. Wakati sasa mtu anafika miaka ya 40 kwenda 65 pale, unapata sasa kama ni kazi ulishapata kazi, kama ni masomo umemaliza masomo, kama ni mahusiano umekuwa kwa mahusiano, na sasa wakati ule wengine wamewekezekeza hapa na pale. Sasa 40 kwenda 65 waanza kuangalia nyuma, unasema nilifanya nini? Sasa niko 40, niko 45, niko 50. Nilifanya nini? Hata kashamba sina, hata pikipiki. Nini cha muhimu sasa nikisema kuretire saizi nitakuwa najisaidia namna gani? Unaanza kufanya inventory, unaanza kuangalia nyuma. Na wakati ule ndio wengine wanaona kama hawana matumaini tena, unasikia wanakuwa depressed, wanakufa. Wakati huo watu wengine wanajipongeza, wanasema bwana wewe nimefanya vizuri. Na wakati mwingine watu wanasema sijafanya vizuri, lakini this is the time ya ku readjust nani goal zangu, ya ku readjust, niangalie nitarekebisha mahali gani ambapo sikufanya vizuri. Miaka 40 mpaka 65 ni miaka ya kufanya mahesabu na kufanya marekebisho, kuangalia ni kitu gani ulichokifanya vibaya kuanzia kule kumwanzo na ni kitu gani ambayo ulikifanya vizuri. Kwa upande wa mahusiano, kitu gani ulifanya vizuri, kitu gani ulifanya vibaya. Kwa upande wa marafiki, kitu gani ulifanya vizuri, kitu gani ulifanya vibaya. Kwa upande wa kusafiri kuona ulimwengu, nini ulifanya vizuri, ulifanya mbaya. Kwa upande wa kazi, je, ulifanya vizuri au ulifanya ubaya, au mahusiano mengine yoyote. Kwa hivyo uwekezaji, je, uliwekeza kwenye shares, uliwekeza kwenye shamba, uliwekeza kwenye kitu gani? Unaanza kuangalia sasa. Kama kuangalia sasa, ndio watu wengine wanajaribu kurekebisha hiyo wakati. Na session ya mwisho ambayo naizungumzia hapa, lakini nikizungumzia kwanza hii session pia ni kwamba inakuwa ni session hii ya nne, ni kwamba ni session ambayo watu wanafikiria vizazi vijavyo. Unapata kwamba ile wakati mtu anataka pia akuwe spiritually sawa, unajua wakati ule ndio anataka kuangalia materially umejiwekeza kitu gani. Wakati ule ndio unataka sasa uanze angalia utaweza adjust ile decision zako namna gani. Na mwisho wa siku ikifika mwaka wa 65 kupanda kama mpaka 100 wenye wako na bahati, na kwa wengi hiyo ndio umri wa retirement, wakati ya kwenda kupumzika sasa. Sasa wakati ule ndio sasa watu wengine wanakaa akijihurumia kwa sababu ujana wake wote alipitisha hovyo, hakuna kitu cha maana alijiwekea. Anaanza kulaani kila mtu, analaani hata watoto wenye aliwazaa, analaani kila mtu kwa failure za kwake. Lakini wakati ule ambao ulikuwa nafasi ya kuwekeza ndani ya watoto wako, kuwekeza ndani ya familia yako, kuwekeza ndani ya biashara, kuwekeza ndani ya mambo kadha wa kadha, au kufanya hivyo, mwisho ule unakuwa sasa kwamba maisha ya mtu inaweza kuwa yanaisha haraka sana, kwa sababu ulipoteza wakati ambapo ulikuwa nao. Na sikijua hii mambo matano, basi utajua kusherekea, na kwa wengine utaregret maisha yako kwa sababu siku zilipita na hazikurudia. Na hili ndilo Mtume Paulo alilijua, akasema basi utufundishe kuzihesabu siku zetu. Na ndio nalisema kwenu leo, Mungu awasaidie wewe na mimi tuzihesabu siku zetu. Nataka tukutane tena. Nimezungumza mambo haya matano haraka haraka, kwamba jambo la kwanza katika maisha yetu tuko na ile stage ya mwaka moja mpaka miaka 12 ambao tunawekewa msingi. Inabidi tuangalie kama wazazi Tunawekea watoto wetu misingi gani wakati ule? Miaka 12 mpaka 20 miaka ya kujitafuta. Tunaangalia pia kama wazazi tunawasaidia watoto wetu kujitambua namna gani, kufahamu identity yao. Unapata wengine labda hata ni mzazi aliachana na bibi na bwana, mtoto anataka kujua nani baba yake, nani mama yake kwa sababu hafahamu. Nimeona hata katika nchi zingine wanamficha mtoto kweli kweli. Na hii haikuwa makosa ya kwake, lakini muhimu kuwasaidia katika jambo hilo. Wakati ya kuwekeza kama nilivyozungumza pia ni wakati ya kujua kwamba unawekeza ndani ya watoto wako, unawekeza ndani ya biashara yako, unawekeza ndani ya mambo kadha wa kadha, maanake mtu havunage pale kwenye hakupanda. Na mwisho ni kwamba inabidi kila wakati unajua kufanya ile mahesabu. Labda hauhitaji hata kungoja ufikishe miaka 40, lakini unaweza kufanya mahesabu hata kwenye huko saizi, umri uko nao, uangalie sofa umefanya namna gani, umetumia muda wako namna gani, ili kwamba je, uko nakubali kutumika kama mtumwa saizi ili uishi kama mfalme pale mbele, au nataka uishi kama mfalme wakati huu wa ujana wako ili uishi kama mtumwa katika uzee wako? Na hiyo itategemea sasa mwisho maamuzi ambayo utakayofanya katika stage 4 itategemea ile stage ya mwisho, iwapo utafurahi na kucheka au utalia na kusaga meno. Mbarikiweni na muwe na siku njema. Ni mimi wenu niwapendaye wa kila siku, Elijah Meru. Ciao and I love you. Bye.
Welcome to Dadorg. Dadorg is a platform for buying and selling anything, anywhere, anytime. So, making money the really, really easy way. In fact, it's easier than falling asleep. It's swift, secure, and easy. Dadorg, transforming lives.